Mimi naitwa Zaituni Hassani Asumani.
Maarufu.
Jina langu maarufu Mama Hassani. Mimi nimebeba mimba yangu kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9. Imefika ile mimba na nilikuwa naenda hospitali napima kliniki na kadi ninalo. Nikaambiwa nikapiga ultrasound, mimi nikaenda nikapiga ultrasound. Tarehe ya kujifungua ilikuwa nijifungue mwaka jana mwezi wa 9. Lakini sikuchoka, mimi nikaa naenda tu kliniki kila siku. Nimefika pale nikapimwa kabisa na watoto wako wanacheza vizuri, watoto wawili mapacha. Umeona? Dakika za 90 tumbo tu linazidi kujaa. Watoto mimi najua tu watoto wanacheza tu vizuri. Kuja kuchukuliwa kwenda kwenye maombi kupimwa. Kwenye maombi nikamwambia dada, ulikuwa kweli una watoto wawili mapacha lakini watoto wamechukuliwa. Ulichowekewa tumboni kwako umekewa bundi. Ndio lipo nini? Tumboni. Nikamwambia yule mtumishi si kweli kaka, mbona mtoto wangu anacheza tu? Ananiambia ni bundi hilo mama, kama vile wale watoto walivyokuwa wanacheza, wanaenda hivi linarudi hivi, usitegemee kama kuna watoto. Nikamwambia sawa, kama ndo walivyoamua hivyo sio mbaya. Basi mimi nikaondoka zangu, nikarudi zangu hapa nyumbani. Nikafika kesho yake nikalia sana, na marafiki zangu hapa walinifariji sana, wakaniambia Mama Hassani, ni mambo tu ya kawaida, usipate na uchungu sana, Mungu atakujalia utapata wengine. Lakini kwa ukweli kila kitendo mimi kinaniuma mpaka leo, mpaka dakika hii. Beba mimba kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9, alafu huoni kitu. Kadi ile hapa ndani. Na hata ninaweza kulitoa sasa hivi mlione. Kadi ile hapa ndani.
Na ulikuwa unaenda hospitali gani?
Nilikuwa naendaga hapo Levalosi. Ndio nilipoanzia kliniki yangu mpaka ilipofikia. Hapo Levalosi.
Unahisi sasa nani amefanya hivi?
Yaani mimi hapa ninavyoongea hapa na niliwaga kila siku naambiwaga nitakomeshwa. Huyu nishampeleka malamishi yangu sio mara moja.
Mwenyekiti.
Nikamwambia kwa nini mimi naambiwa nitakomeshwa na niko hali hii? Mwenyekiti ananiambia kwamba ni mdomo tu umeponyeka Masani, hamna kitu kitachofanyika, kitu chochote. Mshukuru Mwenyezi Mungu, ni mtoto wa Kiislamu. Naambia sawa. Lakini sasa ninavyoona yale mabadiliko, kama hiyo juzi mimi nilitoka zangu huko kuni maombi yangu nimerudi natukanwa tena na mbwete amejidai kwenda kuni maombi, kaenda kwa waganga wake huko, wanamdanganya, wanamwambia kwamba ametoka kuni maombi. Nikasema sawa, lakini hamna nini? Hamna shida. Mimi namlili najua tu mimi Mungu mwenyewe ndo anaojua. Kama mimi nimemwendea mtu kwa mganga au nimemfanyia mimi mtu kitu chochote, mpaka ninaitwa mimi mchawi, na uchawi siujui. Nimeshalalamika sana.
Ambapo sasa anayekwambia hivyo ni nani?
Jirani yangu huyo hapo anambia mimi mchawi, nimemuulia mtoto wake, kafua mtoto juzi, nikamwambia mchawi, nimemdogea mtoto wake. Yaani mimi kuchafuliwa tu jina. Kwa kweli hichi kitendo mimi roho inaniuma sana.
Na ulivyorudi hospitali kupima hiyo mimba yako, ulikuta kuna mimba ule wa hospitali walikwambia kuna nini?
Nini?
Ulivyorudi hospitali kwenda kupima,
Sasa nilivyoambiwa hamna kitu, nilivyosisitiziwa kule na mtumishi, sasa nitafanya nini tena?
na mpaka leo hamna kitu,
Na tumbo si hili, tumbo si lilikuwa kubwa, tumbo si ndio hili liko hivi.
hamna kitu kwa.
Hamna kitu, tumbo si hili.
Kwa hiyo huyo mchungaji alikuombea wewe, kwa nini kwenda kupima tena kuhakikisha mimba ipo au hamna, au baada ya kuona hamna tena kitu kinacheza tumboni
Nilijiachia tu sasa. Mfanyeje?
ukute mimba ipo?
Hamna dada. Hamna. Mtumishi sio muongo. Na
Na mtumishi alikutolea hivyo viumbe alivyosema vimewekwa huko tumboni baada ya kufanya maombi?
alivyo nani mtumishi alivyonipigia yale maombi ndo akasema mimi nitakupigia maombi ile ile mpaka lisiendelee kukutesa. Umeona?
Na baada ya hapo
Ndo hivyo nani sasa ndo aliniambia kwamba nirudi Alhamisi. Sasa nikakosa Alhamisi, ndio ile ilikuwa siku ya Idi, mimi nikashindwa kurudi. Na
Kwa hamna kitu inacheza tumboni tena.
hamna kitu tena.
Na tumbo lime
Nilianzia Moshi. Mimi nilianzia Moshi kliniki ndo nikapimwa kule. Wakati nilipofika Moshi mimi kupimwa pale nikakuta na mimba ina miezi 7. Nikapigwa makisimamo pale nikaambiwa mpaka mwezi wa 9 utakuwa ushajifungua. Nikasema na kweli makisimamo yangu nilivyoweka ni kweli. Haya, ule mwezi wa 9 huo umefika. Wa 10, wa 11 juzi tu hapa yenyewe mlengo ameniletea akaniambia, nilivyomuelezea masuala kama hayo akaniambia usinidanganye wewe, ulikuwa una kitu chochote, umenidanganya una mimba kumbe una kitu. Nikamwambia anaitwaga Andea huyo kaka. Nikamwambia Laiza au Laiza. Nikamwambia Laiza, sikiliza nikwambie, mimi mimba nilikuwa nayo.
Mimi siwezi kudanganya, sio kwamba huyu ni mtoto wa kwanza. Mimi siwezi kudanganya kama sina mimba, huyu sio mtoto wa kwanza. Unaona? Akanambia wapi wewe? Kwanza kwa sasa hivi mimi nimeshapata mwanamke na ana mimba kubwa tu ya kujifungua. Nikamwambia pia ni vizuri zaidi.
Au mimba imeenda kule.
Hata watajua wenyewe na Mungu wao.
Kwa hiyo kadi hapa inaonyesha tarehe ngapi? Ishike hiyo sasa hivi.
Kweli.
We.
Kweli.
Kwa kweli kabisa nimeongea hicho kitu nikasema aheri mkiniua kulikoni unyama mnaonifanyia. Mkono mnivunje, tumbo mchukue. Nimewakosea nini kikubwa mimi?
Kwa hiyo ilikuwa ni mimba yako ya miezi ya mtoto wangapi?
Huyu alikuwa mtoto wa nne.
Kwa hiyo watoto wako wengine wako wapi?
Hii mimba ina maana imeshapitiliza hadi mwaka.
Imepitiliza.
Kama alikuwa ajifungua mwaka jana mwezi wa 9.
Kwa watu huko tumboni usikii kitu kicheza.
Hamna kitu, tumbo lilikuwa sio hili kakaa.
Kwa majina naitwa Fatuma Molel, ni kaimu mwenyekiti wa mtaa wa Giriki. Sikumbuki tu siku, lakini kuna siku mama alikuja kunilalamikia ofisini kwamba kuna shida hapa kwao, kwamba kuna maneno yametokea ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo nilikuja kujua shida ni nini. Kufika akaniambia kwamba mimi nina shida hapa, kuna mama analalamika kwamba mimi ni mchawi. Nikamuita huyo mama anayemuita mwenzake mchawi. Nikamwambia kwa nini unamuita mwenzako mchawi? Akasema mimi namuita mchawi kwa sababu mimi mtoto wangu amefariki. Kuna mama hapa mtoto wake alifariki. Mke wa Baruti amefariki. Anasema hajui mtoto wake kimemkuta nini, kafa tu ghafla. Lakini kinachowashangaza wao ni wao wamefiwa, alafu huyu jirani analalamika pia mimba yake imeibiwa, imepotea. Kwa hiyo inasemekana huyu mama alichukua mimba yake, huyu jirani ndo akamzaa huyo mtoto, huyo mtoto ndo maana hajaishi, maana mimba haikuwa yake, ilikuwa ya huku ameihamisha. Sasa mimi ile swala nikashindwa kulifuatilia, nikasema jamani, mimi nitafanya kesi ya mimba imeibiwa, sijawahi kuona, sijawahi kusikia tangia nimezaliwa mimba imeibiwa. Nikamwambia jamani, hivi ni vitu ambavyo vitakuwa ni vya kishirikina, msiamini sana vitu vya kichawi. Kwa hiyo mimi nikawa nimeachana naye hivyo, nikamwambia hebu fanyeni ibada, fanyeni maombi, achaneni na hayo mambo. Nimekaa tena kama wiki mbili, kaja kaniambia ameambiwa ile mimba ilikuwa sio mimba, baada ya kuchukuliwa akaikuwa paka tumboni. Kwa hiyo kaenda kwa mtumishi, mtumishi kamuombea, karudi mimba imeisha kabisa, tumboni hamna. Na kweli alikuwa na mimba, watu wote tulikuwa tunamuona ana mimba, lakini mimba imepotea, imeisha, na anasema sasa hivi yuko kawaida, hana tena mimba.
Alikuwa anasema mimba ina miezi mingapi?
Mimba ilikuwa imemaliza hadi mwaka. Maana mimi siku yenyewe nilimuuliza, mbona jamani wewe Masani uzai mimba, nimeshakuona naye tangia mwaka jana. Ndo akaniambia nilikuwa naenda hospitali naambiwa mimba inapungua lakini inarudi, inapungua inarudi.
Ushauri wako kama mwenyekiti ni nini sasa?
Mimi yani mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa, sijawahi kusikia, sijawahi kuona mimba inaibiwa. Mtu tumboni alikuwa na mimba afu imepotea na hana. Mimi naona tufanye tu maombi kwenye mtani, mlete huyo mchungaji alienda kutoa mimba akakuta paka, aje afanye maombi hapa.
Bundi, sio paka, bundi.
Mimi
Ya kesi.
Uliwahi kumwona na tumbo?
sijajua hata siku moja. Mimi sijawahi kumuona, mimi naonaga tumbo lake kawaida hivyo hivyo. Kwa kweli sasa akisema ameibiwa mimba, kwa kweli hiyo mimi silifahamu.
Aliwahi kukuletea kesi?
Kesi amewahi kuniletea ugomvi, alikuwa anagombana na wenzake. Akasema kwamba ameibiwa mimba, ameibiwa na mimba, na sisi hatuelewi mama jinsi mimba inaibiwaje kwa kweli. Bwana.
Lakini wewe ni mtu wa dini kidogo. Hili jambo wewe unalichukuliaje?
Nde. Kwa kweli hili jina la ukikaa ukichunguza ni kwamba watu wanakuwa na imani tofauti. Na ukishakuwa na imani ya namna hiyo unashindwa kumwogopa Mungu. Kwa hiyo haya ni mambo kama yanayotokea ni ya kiushirikina, ushirikina, jambo ambalo halipo hata kwa Mwenyezi Mungu. Ni kuwa na imani yako, Mwenyezi Mungu anakujalia.